Watu 32 wa jamii ya Turkana walioachiwa kutoka gerezani nchini Uganda walipokelewa kwa shangwe na vigelegele na jamaa na marafiki. Lakini kabla ya kutangamanishwa tena katika jamii, walifanyiwa tambiko maalum inayofanywa kwa wale wanaotokea hali ya masaibu au mkosi kama walivyokuwa wakitokea gerezani. Walikuwa wamehukumiwa kifungo cha miaka 20 kila mmoja kwa hatia ya kupatikana na silaha ikiwemo bunduki na risasi kinyume na sheria. Lakini walikata rufaa na mahakama ya jeshi ikawaachia huru.
Tulisikia ya kwamba kila mmoja amefungwa miaka 20. Na sisi tukiwa Waturkana wakaaji wa hapa, sisi hatukutarajia tena hao watoto kama kweli wanaweza kuachiliwa huru kurudi kuungana na mafamilia yao.
Hatua ya kwanza ilikuwa kuwamwagia maji usoni wakiwa pamoja na viongozi na mawakili waliokwenda kuwapokea kutoka kwa serikali ya Uganda.
Tuna wimbo karibu nyumbani.
Kilichofuata ilikuwa kuwapaka kinyesi kilichotolewa ndani ya utumbo wa mbuzi waliochinjwa kama kafara kwa ajili ya shughuli hiyo maalum. Kila mmoja alipakwa kifuani na wazee wa jamii hiyo, huku akitoa matamshi ya kuwapa pole na kuwaliwaza kwamba wameondokana na masaibu hayo na waanze maisha upya. Hatua iliyofuata ilikuwa kuvuka mpaka kutoka Uganda kuingia nchini kwao Kenya wakiwa wameinua mikono. Ilikuwa ni furaha na bashasha kwa upande wa wanajamii, hasa wanawake, na kilichofuatia walivuliwa mavazi waliokuja nayo na kuvishwa mengine kama ishara ya kuwavua masahibu na nuksi. Tambiko kama hizi za kienyeji za kuwakaribisha watu wa aina hii hufanyika kwa njia mbalimbali katika jamii za Afrika. Je, wewe unafahamu taratibu hizo katika jamii yako?